Info Channel. Subscribe now.
Wanakuambia vya kale ni dhahabu, na tupo katika Gwambina Lounge ambapo leo ni Bongo Legendary Music Festival wametangaza inakwenda ku happen tarehe 14 mwezi wa 5, na moja kati ya wasanii ambao wamehudhuria wakongwe wa mziki wa Bongo Hip Hop Tanzania ni Rado mwenyewe. Kwema?
Chemchem chemchem sana. Kwema kabisa.
Hongera sana na hichi ambacho mnatarajia kwenda kukifanya tarehe 14.
Amen. Tunashukuru, hongereni na nyinyi pia kwa kujitoa kusapoti.
Kikubwa kipi ambacho kinakukumbusha zaidi katika kazi yako ya hip hop na nini? Mmekutana leo wasanii mbalimbali, hebu niambie kitu gani unakumbuka nini ambapo umekutana na wasanii wenzako leo hii?
Ya, mimi nachokumbuka na nachojifunza zaidi kama anavyorudia kuongea ni energy au nishati. Nishati imejionyesha hapa, watu waliokutana ni zaidi ya miaka 20, miaka 15, 10, miaka mingi, lakini leo watu wamekutana, alafu vibe ni kubwa. Kwa hiyo hiyo energy ya kipindi hicho inaishi mpaka sasa hivi, na inaonekana kama kungekuwa na mwendelezo ingeweza kuwa hata energy nyingine kubwa. Kwa hiyo mimi nilichojifunza, nilichokiona na ninachoendelea kukizingatia ni kwamba hawa watu walichowahi kufanya ni nguvu, na kama wataendelea kuwa pamoja itakuwa nguvu zaidi yao.
Kama ambavyo wamesema, lengo kubwa ni kukutanisha wasanii wa zamani na kuweza kuonyesha Watanzania kwamba muziki wa zamani ndio ulichonga barabara kuweza kuwatengenezea wasanii wa sasa hivi muziki. Je, wewe kama Rado, hii imekugusaje katika kuhakikisha kwamba muziki wako unapea ama unazidi kufika mbali zaidi?
Mimi imenigusa vizuri, lakini siwezi kukuficha. Mimi naiona katika upande wa kutusupport sisi, lakini sisi at least bado tuna maisha yetu, lakini mimi nimeiona mbali zaidi. Mimi nimeiona kwa wazee wetu wa nyuma zaidi. Manake wazee wetu wa nyuma zaidi ukiwasikia wengi ni vilio zaidi. Yaani kwa sababu kazi ilishaisha, basi hawaoni matunda wala hawafurahii muda ambao wanakuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani hii itusaidie sisi ambao bado tuko alive tujenge mapema, lakini vizuri iwe ni hook up au iwakumbuke na wale wa nyuma zaidi, kwa sababu hatuhitaji kusahau historia ya mtu yeyote ambaye amewahi kutoa mchango hapa. Kwa hiyo mimi naona hii kama ni harakati kubwa ambayo imekuja kutangaza mashujaa wa kitaifa ambao watakumbukwa zaidi ya miaka 2000 mbele. Kwa hiyo kama ni miaka 2000 mbele, basi tusiogope kurudi miaka 50 nyuma kuwatafuta hao watu na kuwaorodhesha na kuwapa heshima yao.
Wanasema wasanii wa zamani walikuwa hawajui ama hawajui mbinu nzuri za kuweza kurudi katika muziki. Kwa hiyo kwa kupitia tamasha hili huenda likaja na njia kwa ajili ya wasanii wa zamani kuweza kurudi tena upya, kuweza kuanza kufuatilia masuala ya records na nini, si ndivyo?
Ndio.
Hii kama Rado imemgusa kwa lolote katika hilo, au Rado alikuwa anafanya movement zake za kipekee yake, kwa sababu tulikuwa hatumsikii muda mrefu sana Rado?
Mimi nashukuru. Mimi ni kweli nafanya movement kama mimi, kama solo. Hiyo siku zote mimi huwa ndo hari ndani yangu. Yaani mimi kama mimi naweza kufanya kitu, lakini hatuwezi kufanya peke yetu. Unapokuwepo mmoja kama huu, anaweza akawepo ambaye ana feeling kama mimi na mwingine na mwingine. Tukiunganisha kinakuwa kitu kikubwa. Sababu tuna wawakilishi tu ambao watayaongelea mambo, watayafikisha, manake na sisi tutapata unafuu zaidi. Kwa hiyo nakiona hicho unachoongea kwamba kuna vitu vingi artist wataelekezwa, na siku zote kwenye jambo kubwa miongozo ni muhimu. Kwa hiyo tunawasihi tu hawa viongozi wetu, kama tulivyoanza kwa upendo, basi tudumu katika nguvu ya upendo huo. Mimi naamini kutakuwa na hatua kubwa ndani ya muda mchache.
Je, ni kweli Rado alikuwa anasubiria kuona kitu kama hichi kinafanyika, au Rado alishawahi kujipanga yeye mwenyewe kwa kuhakikisha kwamba anakuja Rado kama Rado?
Ya, hapa tunapoongea leo ni mwezi wa 4 tarehe 8. Mimi nimeachia ngoma mpya tarehe 28 mwezi wa pili. Ni kama mwezi mmoja na nusu umepita. Kwa hiyo labda tu haya mambo yameona na sisi tumerudi na yenyewe ndo yakaamua yaje, au labda ni hiyo energy ya hichi kipindi cha mwaka 2002 inabidi hao watu wa zamani waishi sasa, na mimi ndo nachoamini hicho pia, ndo maana nataka iwe nguvu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kama hayo mawazo yote yamekutana kwa pamoja, itakuwa nguvu zaidi ya.
Ile movement yako vipi? Kwa sababu kipindi cha nyuma tulivyokutana tulifanya nayo mahojiano fulani hivi mazuri na yakaenda sana.
Yeah.
Ukasema kwamba Rado kuna movement ambazo anakuwa anaziendesha kila juma, bila shaka kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Je, ipo inaendelea au ndio imekwama?
Hapana, lile ni tukio ambalo kama unakumbuka wakati tunaongea mwanzo, lilianza katika hatua ngumu zaidi, ila likavuka hatua. Lilianza hatua ya bajeti tunajichanga wenyewe, likafikia hatua ya bajeti inachangiwa na wanaotualika maeneo. Kwa hiyo hatua tunazoendelea mbele ni za kuongeza zaidi. Kwa hiyo kwenye mkwamo tayari alipo, ila mwezi wa pili iliingia kipindi cha mfungo wa Wakristo Kwaresma, ambayo imeunganika na mfungo wa Waislamu ambao tuko sasa hivi Ramadhan. Kwa hiyo sisi tumeheshimu hivyo vipindi kwa sababu kati ya wadau tunaokuwa nao, tunaotaka kuwafikia ni waumini wa hizo sehemu zote. Kwa hiyo tumesimama kwa huu muda kuheshimu hizo harakati, lakini baada ya hiyo Eid kutu inakuwa inaendelea kuwepo mtaani.
Kuna namna yoyote muziki ulishawahi kukukata? Yaani umekukata, umeasu sana na muziki, kuna kama vile hapa Stoboy. Hebu ngoja nirejelee nikumbuke ile degree yangu ya masuala ya uchumi niliyochukua pale AFM, niende nikatafute labda kazi au nikawe mhasibu sehemu na nini. Kuna kipindi nishafikia hatua hiyo?
Hapana, kipindi hicho hakijawahi kufika kwa sababu labda inawezekana mimi ninavyochukulia sanaa na muziki ni tofauti kidogo, kwa sababu mimi nimekuwa tayari gharama zozote au madhara yoyote yanifike kupitia hichi tunachokifanya. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria zaidi tu, ili inaongeza nguvu zaidi, sababu baada ya kuwa unaona mfumo unakubana, basi unapata akili ya kutengeneza mfumo. Kuna njia zimebana, unatafuta akili ya kutengeneza njia. Kwa hiyo ni kama imetujenga saizi, mpaka sasa hivi imekuwa kama ndo shughuli zangu. Sisi tunaongoza matukio, Rado ni MC. Ukiwa na event yako hususan ya hip hop, kama unataka content, Rado atakuwa ni MC mzuri katika tukio lako. Pia ni MC wa matukio yoyote, unaweza kumuita, uandaji wa matukio, kutiana moyo. Mimi ni mtu ambao unakuwa nao huwa wanakubali sana kwa kutiana moyo na kutiana hari, kwa sababu njia ni ngumu. Kwa hiyo inafikia vipindi watu wako stressed, watu wanaogopa itakuwaje, lakini vile wanavyokuwa calm down na tukio linafanyika ni moja ya zawadi ambazo tunazo. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye yuko tayari kushare, njoo, tuna hizo package. Yes.
Okay. Hapa katikati tulisikia sekeseke la Bwana Steve Nyerere kuteuliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki. Alafu pia minong'ono ikawa mingi sana mpaka baadaye akaja akapigwa chini. Lakini katika viongozi waliokuwa katika nafasi za juu pale ambao inasemekana walimpitisha, alikuwepo Ado November, lakini pia alikuwa Fid Q katibu ambaye ndo katibu Fid Q Ngosha.
Mwenyekiti huyo na katibu, yeah. Ndio.
Minong'ono ilienda, maneno yalienda sana kwa Fid.
Ndio.
Je, wewe mtazamo wako ni upi hususan kwa katibu?
Mimi mtazamo wangu mkubwa kwa katibu, narudi pale pale, kwa sababu kinachofanya watu waongeongee hivi ni kuhisi kama kuna figisu. Na kama ukifuatilia yale maongezi yalivyofanyika, ilionekana wamefanya hivyo, wasanii wakapaza sauti, sauti kubwa, ikabidi waitishe mkutano bila kupenda. Wakawaita wasanii pale, lakini bahati mbaya pia wamewaita wasanii, nadhani hata lengo walikuwa hawajui, kwa sababu wamewaita wasanii wawabishie, sio wawasikilize wana maoni gani. Ndio maana ukifuatilia ile utaona yule Ado alikuwa anabisha na anasema sijui tutafanya. Ukija sijui kwa wale watu wa gospel sijui nini, hadi nao wakaonekana kama wana kashfa. Sasa watu wa gospel mnakuwaje mstandi katika mwafaka, mna standi katika uongo, tulifanya, inaonekana hamkufanya. Kwa hiyo inaonekana kama kuna timu ilikaa pembeni ikataka kufanya mambo kienyeji. Kwa hiyo mimi nachowasihi tu, hili ni jambo ni kubwa na liko wazi, msifanye mambo kienyeji, fanyeni mambo kiuweledi ili tusonge. Hiyo nafasi ni ya uongozi. Tumesema cheo ukikichukulia kama cheo kitakuwa kizito kwako. Cheo kichukulie kama nafasi ya utumishi, utafurahia kwa sababu kila muda utatafuta kazi ya kuwasaidia hao ambao uko kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi naona ni hivyo, wajinyoshe tu, tukae katika utumishi, tusivae vyeo kama kofia. Yeah.
Okay. Sasa hivi tumeona tuzo za muziki Tanzania zimetolewa. Katika upande wa hip hop akaweza kushinda Young Lunya. Ni msanii gani wa generation ya hip hop ya sasa hivi ambaye anakushawishi, ambaye unaweza kusema huyu ana kitu ndani yake?
Wapo wengi, lakini sisi pia kwa sababu huwa tuna uchaguzi zaidi, tunaangalia ndani.
Mimi namuona kijana Conboi, japo najua haja press sana, lakini tayari kaishaonesha anachoweza kufanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe namtia moyo alete materials zaidi, aje. Mimi naamini anaweza akawa na nafasi yake kubwa, japo hata hao wengine waliopita hapo wako vizuri, ila mimi namuona huyo zaidi ya Conboi. Yeah.
Shukrani.
Chemchem, chemchem. Shit.
Tisha sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.